Kama wamekula bao nne. So we get away into the game, Kelong. Nini imefanyikia mbaya Thomas Frank in the first 15 minutes? Shape ilifumble.
I think Thomas Frank ali chicken out. Jamaa alidhani Arsenal, aliogopa sana, ali respect them too much hadi akaanza na back five huko, but clearly haiku work out, so wali struggle kabisa. Sasa, this is Spurs, you expect them to be Spursy during these times. Majamaa badala wa improve wana bala hata wa claim against their rivals, wana chicken out, wana play safe. Hawako najielewa. Actually, nilikuwa jaribu kuona the type of football they were playing today. I was struggling to see. They never had inroads pale attack. Walikuwa pura tu ball wakihope itafikia Kudus, but sasa hata haifiki. They were abysmal. Shida yangu ilikuwa kujipea hopes na wao. What a useless team.
Anyway, asante sana hapo mzee Kelong. And so Gabriel alipata injury during the international break hapo, and Piero Hincapie amekuja leo and he has stepped in well for them. And leo pia hapo leo they have won, and the funny thing is they haven't scored from the set piece.
Set pieces.
Yes, masema, but today they haven't scored from
That's how awful Tottenham out.
Yeah, I'm saying today hapo they haven't scored from the set piece. And which leaves me, Kelong, with this question. I know it's too early. Pep alituambia ligi huwa inashindwa, ligi haishindwangi November. But Kelong, which side is looking likely to challenge them? Because me, the way I'm seeing it, I think this season there are no worthy competitors to challenge Arsenal. Because ile Man City, we said here, me and you, they are going trophy.
Kwani wewe na just shati. This is a team that will show Arsenal dust. But yeah, I think hizo teams zingine zina struggle. Man City, of course, you're expecting average teams. Sijui hata Melvo ako wapi, tumwambie hiyo timu yake ile ni mbovu. Nyoroshwa proper na Newcastle. But I thought Liverpool were the guys to go, but sasa Slot ni kama amekuwa Ten Hag 2.0. Jamaa ana idea ya kucoach team. But sasa I think now Arsenal, they have it good or they have it good, but sasa I'm seeing Chelsea, we are building a bit of consistency. So
Na huyu hata mwenyewe amefika hapo 22 Jalala in the house.
Team fake kabisa. Sijui hata ati hapo na support Chaki. Say ni useless tu. Sasa nilikuwa nasema yes, Man City hawezi kitu. Pep is out of ideas. I think he should leave the football before the football leaves him. But yeah, Chelsea looks like the guys to compete with Arsenal sasa. Na tunajua sisi hatuko phase 7 kama Arteta, sisi tuko phase 2, but hata kama tuko phase 2 we have some trophies to show for it. So I think important game will be next week. If we beat Arsenal, then we'll make a statement. If we don't, then Arsenal will run with it away. So I think the Premier League is on our fate. If we beat Arsenal, then we can claim as a rival, as the title challenger. Basa toa Liverpool, Liverpool imekuwa mikebes, sidhani wata recover. Man City, the best they can do is to fight for top 4 with their form. They only depend on one guy, Haaland. Haaland akipotea, hiyo team pia haiko. Yeah.
Okay, asante sana Kelong, and without wasting much time, wacha nikaribishe 22 Jalala, and juzi he was sick, so I hope ame recover. Jalala, karibu sana.
Shukran, shukran. Sahii niko afadhali na niko na nguvu ya kupigania timu yangu.
Salamu zako za Gypsy.
Nimesikia Kelong anaongea mbaya, imebidi nimesema enter studio haraka sana.
Jalala ako afadhali, lakini timu yake ndio iko hali mahututi.
Bana ni surely. Yaani tukilose one game, eh? Unajua nimesema hata sitakuwa na reply sasa.